Kuna sunna kubwa sana ya kukithirisha kumswalia Mtume, kumtakia salatu na rehma na amani, kumtakia rehma na amani Mtume, yani kumswalia Mtume kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wake. Ndiyo maana kuna watu wakatunga hadithi, jamani. Ni hadithi ya kutungwa, lakini ina hekima ndani yake. Tuko pamoja? Ni hadithi ya kutungwa lakini ina hekima. Sina maanisha kwamba ndio inakubalika, nifahamike vizuri. Yale maneno ni maneno ya hekima. Kuna hadithi wanakuambia an-naumu al-alimu afdalu min 70 rak'atil jahil, au kama qalu. Mshasikia hadithi kama hiyo eh? Usingizi wa mwana wa chuoni ni bora kuliko rakaa sijui 70 sijui 80 za mtu mjinga. Hadithi ni ya kutunga, lakini maneno yana hekima. Haya maneno yana nini? Yana hekima, kuonyesha kwamba wewe unaweza ukaswali rakaa 70, lakini kwa sababu una elimu ukavuruga vuruga tu usipate kitu. Lakini alimu aliyelala ya koroma kalala kisunna, au sio? Kalala kisunna kwa sababu anajua sunna za kulala, alale vipi, atie udhu kwanza, akishatia udhu alale upande gani, asome dua gani, alale vipi. Kwa hiyo usingizi wake alipwa tu, wewe pale wapiga rakaa lakini huna kitu. Sasa haya mambo haya saa nyingine jamani yanatukosesha thawabu sana, kwa sababu tunakosa kujua kitu kinaitwa aulawia. Kuna vitu katika sheria vinaitwa aulawia, na kuna somo kabisa fiqhul aulawia, eh? Sheria ya kutambua aulawia, vipaumbele, kwamba unatakiwa ujue, uwe na elimu ya kujua kwamba ibada hizi, kama tulivyoona kwamba siku haziko sawa sawa, kwamba Ijumaa ni bora kuliko masiku yote mpaka Eid al-Adha mpaka Eid al-Fitr. Tumeona riwaya, tuko pamoja eh? Na nyakati pia haziko sawa. Tumeona kwamba kumbe kuna nyakati hiyo nyakati ukiipata hiyo ukamlalamikia Allah jambo, hurudi. Lakini hata hizo amali pia haziko sawa sawa kiubora na kusudia. Na yawezekana ile amali ambayo ni bora, lakini kuna wakati fulani hiyo itakuwa si bora, itapitwa ubora. Hili tulijue kwamba sheria iko hivyo. Si kwamba kwa kuwa mali fulani ni bora tu, ni bora inabakia kuwa bora tu. Hapana. Kuna baadhi ya wakati ile bora inakuwa si bora, nyingine ndiyo bora zaidi. Yaani ibada kisheria zimegawika aina mbili. Kuna al-ibadatul muwakkata na kuna al-ibadatu ghairul muwakkat. Kuna ibada ambazo zimeekewa wakati kwamba utekelezaji wake lazima uitekeleze kwenye muda fulani, imepangiwa wakati kwamba hii ibada hii ina muda, muda wake ni huu, huwezi kutekeleza mpaka ule muda ufike. Tuko pamoja? Na kuna ibada ghairu muwakkata, hazina nyakati. Kwa mfano sadaka. Sadaka ina wakati. Watakatoa sadaka uone jamani, saa tena nasubiri nitoe sadaka, wasubiri muda ufike wa kutoa sadaka. Kutoa sadaka hakuna wakati, wakati wote watoa tu. Unapoamua kutoa unatoa. Lakini kwa mfano sala, sala ina wakati, huwezi ukajisalia salia tu. Huwezi ukajisalia dhuhuri kabla muda wake kufika. Huwezi kujisalia alasiri kabla muda kufika. Au huwezi kujisalia sala nje ya wakati wake. Huwezi kufanya hivyo. Kuna muda imewekwa. Hizi zinaitwa muwakkata. Tuko pamoja eh? Sasa zile ibada ambazo ni muwakkata, hata kuwe na ibada gani ambayo ni bora kuliko ile, lakini madhali huu muda ni muda wa ibada fulani, tupo eh? Basi hiyo ibada hiyo haitapitwa ubora, madhali ile ndio iko kwenye nafasi yake.
Bado sijafahamika. Yaani kwa mfano swala ya dhuhuri, sawa eh? Tumeona huko nyuma tulikopita kwamba Allah alisema hafidhu ala salawati wassalati alwusta wa qumu lillahi qanitina, si ndio? Kwamba tukaona kwamba sala ya alasiri imepewa ubora zaidi, ndio salatu alwusta, si ndio? Lakini hiyo sala la alasiri ni bora kwenye wakati wake, haitakuwa bora kwenye wakati wa dhuhuri. Ikiwa kwenye wakati wa dhuhuri pale bora ni ile ambayo iko na wakati wake. Tuko pamoja? We nyumbani kwako bwana, yote hata akija rais jamani, nyumbani kwako wewe ndio mbora bwana wewe, au uongo? Tena mtu utamwambia tu bwana wewe, hapa niko kwangu bwana, usiniletee za kuleta, niko kwangu, kwa sababu uko kwenye mamlaka yako. Hakuna mtu atakuwa kukuzidi wewe ambao upo kwenye maeneo yako. Kwa hiyo alasiri pamoja na ubora wake, lakini haitaipita adhuhuri ndani ya wakati wa adhuhuri ambao si muda wake. Tupo? Kwa hiyo na hapa twaona kwamba kumbe kuna sunna ya kuswalia Mtume sana na kumwombea rehma na amani kwenye usiku wa Ijumaa na mchana wake. Kwa maana hii ibada ya kumswalia Mtume ni nyakati zozote wamswalia, lakini kwenye wakati huu, siku hii imewekwa kama mahsusi kwamba kwenye ibada hii hasa ndiyo hasa. Nafahamika? Kwa maana hiyo hakutakuwa na ibada yoyote ukiacha zile sala kwenye nyakati zake itaipita salatu nabii kwa fadhila kwenye siku hiyo ya Ijumaa. Yaani kwa mfano wewe usiku wa Ijumaa ukamate msafu usome kitabu cha Allah subhanahu, ni thawabu nyingi. Maana tumeambiwa kwamba harfu moja inatamkwa kullu harfin kwa mema 10, si ndio? Tena akasema sisemi kwamba alif lam mim harfu, akasema bal alif, alifu harfun wa lamu harfun wa mimu harfu, 1 kwa 10 kila herufi, na unaweza kuzidi hapo kutokana na usomaji wako vizuri zaidi. Lakini pamoja na fadhila za kusoma Qur'ani sana kwa usiku wa Ijumaa na mchana wake, wewe ukikaa na mtu masaa mawili umekaa na mwenzako masaa mawili, wewe soma Qur'ani tu na kakaa na mswalia Mtume tu akupita. Kwa sababu mimi nasoma Qur'ani, akupita. Kwa sababu ule muda zaidi umepangiwa zaidi kwamba ibada yake hasa tukufu ni nini? Labda uitoe Suratul Kahfi tu. Suratul Kahfi nasi imekuja kusomwa Ijumaa, si ndio? Tuko pamoja jamani? Ndio maana tukataka tusome tujue aulawia. Kuna wakati inawezekana ibada fulani ikawa bora, lakini fulani si bora kwa pale. Lakini ukitoka pale, ile iliyokuwa bora wakati huu ikiingia kwenye maeneo mengine, ile itakosa ubora, inaweza kuwa bora nyingine. Yani yakhtalifu bi ikhtilafi zamani, zinatofautiana kwa mujibu wa zama, kwamba ile iliyopangiwa wakati wake basi kwenye wakati wake ndiyo bora zaidi kuliko nyingine yote ambao si katika ule muda wake. Kwa unatakiwa tufanye salatu wassalamu ala nabii kwa wingi sana usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, utavuna fadhila nyingi sana. Sijasema Qur'ani kusoma haramu, nifahamike. Maana sasa unataka yule kasema Ijumaa bwana mtu kusoma Qur'ani hupate thawabu. Sijasema hivyo, wanisingizia na sikusamee. Wapata thawabu kusoma Qur'ani Tena kwa mujibu wa harfu biashri amthaliha na zaidi, lakini atakayemswalia mtume atakupita, kwa sababu ndo muda wake. Hatufanyi hivyo, si ndio? Hatufanyi. Nakuta tuna sisemi kwamba labda kama tunadharauliana, manake mimi naogopa hata kusema hapa, sije nikafahamika vingi, sijui kama nitaeleweka, sijui vipi. Ijumaa utakuta hata ukikuta msikitini watu wamekaa mapema sana, wapo Tupo eh? Basi unakuta wengi wamekamata nini? Jamani, fahamika uzuri, sina maana kwamba naona dharau kusoma Qur'ani, la. Takamata mtu kwenye kusoma Qur'ani bale kuanzia kama kaingia saa 4 mpaka hatibu anapanda, anafunga kishapata juzuu 10 kama ngapi, mashallah. Lakini kama kuna mtu alikaa muda kama huo uliokaa wewe, yeye akawa ulimi wake unamswalia mtume tu, shekhe, mkiondoka hapo yeye kakuzidi sana, kakuzidi sana, kwa sababu yakafanya kile kilichokuwa bora zaidi kwa wakati ule. Ushahidi wa hayo, fa an Ausi bin Ausi, kutoka kwa Ausi mtoto wa Ausi, eh? Najua haja. Haya. Ausi mtoto wa Ausi radhiyallahu anhu qala, Allah amridhia, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, amesema Mtume rehma na amani juu yake, min afdhali ayyamikum, miongoni mwa bora wa masiku yenu, yaumul jumaa, ni siku ya Ijumaa, ndio siku bora katika masiku yenu. Kwa maana hiyo, fi, ndani ya Ijumaa, khulika Adam alayhi salam, khulika Adam, ameumbwa Adam. Wa fihi, ndani ya Ijumaa, qubidha, ametolewa roho, yani amefishwa. Wa fihi, katika Ijumaa, an-nafkhatu, ndio kutapulizwa lile parapanda la kumaliza ni kiyama tayari, eh? Wa fihi, ndani ya Ijumaa, as-saqa, kutakuwa na ile saqa ya kuzimia watu, manake ndio kumaliza dunia. Kwa hiyo Mtume akasema fa akthiru alayya minas salati, amri hiyo kithirisheni, fa akthiru, kithirisheni, alayya, kwangu mimi, minas salati, kunisalia, fihi, katika hiyo siku ya Ijumaa. Kwa nini? Fa inna salatakum, kwani sala zenu, ma'rudhatun alayya, zinafikishwa kwenu mimi, zinanifika. Qalu, masahaba wakasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, wa kaifa tu'ridhu alayka, vipi zinafikishwa kwako salatuna, sala zetu tukuswaliazo, wakad aramta, na ushaoza wewe uko kaburini kwako. Faqala, mtume akasema, we inna Allaha, hakika Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka, harama ala al-ardhi, ameiharamishia ardhi, an taakula ajsada al-anbiya, kula miili ya manabii. Ardhi imeharamishiwa isile miili ya manabii, kwa maana manabii hawaozi. Na kama ingekuwa ni jambo la kufanya nini, la kufanya upelelezi, si ndio? Basi watu wengejaribu kwenda kufukua pale, watamkuta Nabii Muhammad sallam yuko kama siku aliyokufa. Haya hayozi manabii, lakini haitakiwi kufanya hivyo, eh? Hiyo nasema tunachukulia kama ingekuwa watu mfano, hebu tuthibitishe kweli, watakuta hicho kitu. Kwa hiyo kama wewe una imani, si itakuwaletewa vipi swala zetu wakati wewe ushakufa huko ushaoza? Mimi sijaoza, siozi. Allah ameiharamishia ardhi kula miili ya manabii. Kuna watu tu wala si manabii jamani, watu tu wema tu wapo, imepatikana kwamba wako wazima fukuliwa tena, washakufa siku nyingi sana, amezikwa. Watu wa kawaida tu, lakini si wa kawaida, ni mawalii katika mauliya illa. Je, manabii? Hadithi rawahu al-khamsa, imepokea na Imamu watano ila Tirmidhi. Qala Ibn al-Qayyim, akasema mwana wa chuoni Ibn al-Qayyim anasema yustahabu kathratu salati ala nabii, inasuniwa kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam fi yaumi aljumaa, katika mchana wa Ijumaa, wa lailatihi. Jamani, sisi hatumswalii Mtume. Mimi huwa nasikitika sana hata wale ambao wanajiona wamswalia Mtume, hatumswalii Mtume. Jamani, salatu ala nabii ni adhkari, ni miongoni mwa adhkari, eh? Salatu ala nabii ni jumla miongoni mwa jumla za nini? Za adhkari.
Na kwenye adhkari Allah amesema, ukisoma kwenye Qur'ani, wadhakirina Allaha kathira wadhakirat, wenye kumdhukuru Allah kwa wingi. Yaani adhkari ziwe nyingi, kwa maana hata Mtume tu kama anavyosema ni kithirisheni kunisalia, si Ijumaa tu, wakati wote kithirisheni kunisalia. Ijumaa mzidi zaidi tu, kwa sababu Ijumaa ina maana kuna kuwa na mambo zaidi. Lakini kila mmoja hasibu anfusakum kabla an tuhasabu. Kwa siku wamswalia mara ngapi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Je, sabi wamswalia mara ngapi? Mi nafikiri sina uhakika sana, kwa mchana mzima mpaka unamaliza usiku, kwa wale wanaoswali tena mara 15 mchana mzima. Nasema sina uhakika jamani, eh? Nafikiri tena kwa wale wanaoswali, tena hao wanaoswali baadhi ya misikiti fulani, basi pengine watakuwa kila siku waswalia mara ngapi? 15. Tena wameswalia baadhi ya misikiti fulani, si kila baada ya sala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, au sio? Allahumma salli wa sallim ala sayyidina. Mara ngapi inakuwa? Kwa hiyo asubuhi mara tatu, adhuhuri, laasiri, magharibi, al-isha tatu mara tano. Kuna zaidi? Jamani, huu ni ufukara, si umasikini. Huu ni ufukara dhidi ya ufukara. Yaani Muislamu unatakikana wewe angalau fukara, masikini, masikini wewe kumswalia Mtume, basi kwa siku angalau upate angalau mara 1000 umemswalia Mtume. Twamswalia hivyo huyo masikini angalau. Jamani, salatu ala nabii zina faida nyingi na zina fadhila zake nyingi, na tunahitaji sisi ili tuishi duniani na akhera tupo, Basi tunahitaji sana tupate salatu ala nabii, ndio itupatie maisha mazuri duniani na wapi? Na akhera. Kwa sababu ili duniani uishi unahitaji upate nini? Rehma za Allah bila shaka, si ndio? Akhera ili uishi vizuri upate nini? Sasa rehma zapatikana vipi? Zauzwa wapi? Na thamani ya rehma nini? Mtume anasema man salla alayya wahida sallallahu alayhi ashara, si ndio? Ukinsalia mara moja wapata rehema ngapi? Kumbe thamani ya rehema ni salatu ala nabii, au sio? Ukiswali mara moja rehema ngapi? 10. Na ukenda kwenye hadithi al-Qudusi al-Jalil, Allah asema rahmati yaghlibu ghadhabi, rehema zangu zashinda ghadhabu zangu. Jamani, Allah ana ghadhabu, ana hasira, lakini pamoja na hasira zake na ghadhabu zake mwenyewe anatangaza asema rehema zake zinazishinda hasira zake. Mimi huwa napiga mfano, Allah hana mfano jamani. Napiga mfano tu wa kufananisha, kukufanya wewe uweze kufahamu, kukusogeza kwenye ufahamu. Aliposema kwamba rehema zangu zinashinda ghadhabu zangu, huu mfano si kwamba wafanana, kukusogeza wewe tu. Kwa mfano, uko kwenye chumba, madirisha yamefungwa na chumba kina dari juu, hakipiti hewa. Wakati wa kiangazi kikubwa, mchana wa saa 6 au 7, ukiingia humo ndani kutakuwa na nini? Na hamkaliki, eh? Niseme astaghfirullah, haifanani, haifanani. Tupo eh? Tuchukulie kama ndiyo hasira za Mungu zile, huwezi kukaa eh? Sasa kwa bahati nzuri Kumbe mle ukakumbuka kuna IC. Tupo. Ukashungua mkayef pa. Dakika 5 kuna kuwaje? Unaanza kutetemeka eh? Ile joto linkimbilia wapi? Limeshindwa na ile IC eh? Basi tuchukulie kama vile mfano wa rehema za nani? Za Allah. Kwamba zilipokuja rehema za Allah, ile shida vipi? Inakufa. Na sisi twahitaji rehema. Sasa hizo rehema zinachumwa, hapo ndo wazipata nyingi sana kwenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa we kwa mfano, ikiwa kumbe nini rehema za Allah zinashinda mpaka ghadhabu zake, je, ghadhabu za binadamu? Je, ghadhabu za wanga? Mimi nina wanga kwetu wanitoa, we usalie Mtume tu upate rehema za Mungu, ghadhabu zao zitazima. Za Mungu hazifanyi kazi, za mwanga zitafanya kazi kweli? Haziwezi kufanya kazi. We mimina rehema za Mungu zimiminike kwako. Yani mfano mwingine labda ufanye mfano, yani kuna hodhi la maji. Tupo eh? Hodhi la maji, halafu watu mle wanatia wanamwaga mamoto mle. Wanatia mavyuma choma moto yale maji, kile maji si yatakuwa mwisho wake anapata moto. Lakini sasa yale maji kila mtu akichoma vitu vya moto mle, huku kuna maji mengine bado yanafanyaje? Yatakuwa moto yale. Hivi kila kinachoingia kinazimika tu. Basi na wewe hasira zote za wengine kila zikija kwako zitafanyaje? Zitakuwa zinazimika. As-salatu ala nabii. Lakini mtu akuta mtu anapiga kelele, atusalie mtume, salie mtume, yeye mwenyewe hafika hata mara 100. Tunaelewana jamani? Kuna faida nyingi sana.